Na ndio wanaotengeneza vikundi vya ugaidi kote katika kanda hii ya Afrika wako. Tuwe makini. Tundu Lissu ameshaapishwa kule nje ya nchi kwamba ni rais wa Tanzania, sio wa kumchekea. Kwa hiyo haya mambo ya kina Shehe Ponda haya kuja na kuanza kuingiza udini na uchochezi huu ni mipango endelevu, imepangwa. Wajibu wetu kama wanaharakati ni kushauri vyombo vyetu, ni kushauri Watanzania wenyewe kuwa makini na hali hii. Wenzetu Msumbiji mnawasikia kule, wana gesi, wana mafuta mengi kabisa. Leo hii Msumbiji hakukaliki kwa sababu mikataba na makampuni yaliyopewa tenda katika ile miradi ya Msumbiji hayakuwa kwenye manchi tunayoyajua, yani wale mabeberu. Ndio maana tunasema mabeberu ni wale wale watu wabaya wanaotoka Ulaya kuja kuwekeza hapa kwa ubaya, sio kwa wema. Sasa Msumbiji wanataabika na magaidi, na hao magaidi ni kwa sababu ya mafuta, na hayo mafuta ndio yamesababisha hayo yote. Na magaidi hawa brother na wananchi wenzangu wanatengenezwa na mataifa ya nje. Hakuna Muislamu yoyote anayeishi Afrika ambaye anaweza kukubali kuwa gaidi, hayupo. Waislamu ni dini nzuri, ni dini ambayo ina heshima zake, ni dini ambayo inaheshimiwa katika dunia hii. Wale wanatengenezwa huko nje wanajifanya eti ni magaidi kwa kutengenezwa, kwa kupikwa. Afrika hatuna Waislamu wa namna hiyo. Waislamu wa Afrika wote ni watu watiifu, ni watu waaminifu, ni dini nzuri. Ndio maana leo Tanzania hii Wakristo wamezaa na Waislamu. Leo Ponda anataka kusema hata sisi ambao tuna watoto huko upande mwingine na wenyewe anawaambia waende huko, waende kwamba sasa amewaapisha. Nchi hii haijawahi kutengenezwa hivi. Tanzania ni moja, na Waislamu na Wakristo ni ndugu, na hawajawahi kuwa tofauti, na ndiyo maana mpaka leo wanaingiliana. Muislamu anaishi kwa Mkristo, Mkristo anaishi kwa Muislamu, Waislamu anapanga kwa Wakristo, Wakristo anapanga kwa Waislamu. Watanzania ni wamoja. Hiyo ndiyo misingi tuliyojengewa. Na mimi nadhani Shehe Ponda anapaswa kuchukuliwa hatua, hata sio kumuonea aibu. Unajua tatizo ni kwamba wanasema oh, mkimkamata mataifa ya nje yatakasirika. Hivi Tanzania ni kwa sababu ya mataifa ya nje? Chukulia Shehe Ponda leo angekuwa Burundi, Shehe Ponda leo angekuwa Rwanda, Shehe Ponda leo angekuwa Russia, Shehe Ponda leo angekuwa Marekani kwenyewe huko hao. Shehe Ponda leo angekuwa Ujerumani, angekuwa salama? Angekuwa salama? Tanzania sisi hatuna udini. Sisi tunakaa na Waislamu, tunakaa na Wakristo pamoja. Anataka kutumia uchaguzi huu kuwagawa Watanzania, lazima ashughulikiwe. Shehe Ponda anapaswa kushughulikiwa. Na ndio maana Mwalimu alifanikiwa sana, kwa sababu Mwalimu watu kama hao alikuwa anachukua action haraka sana. Hakuna cha kusema oh, sijui watasema hivi, si mataifa ya nje. Nchi hii ni huru, ina taratibu zake na katiba yake. Unaogopa kumwajibisha mtu kwa sababu utalaumiwa. Utalaumiwa na nani? Ni heri tushinde njaa, lakini tutetee nchi hii. Ukoloni ulishapita. Hawa watu sasa wanarudi kwa njia nyingine, wanataka kurudi kwa njia za kina Ponda. Unapoamua kuchukua maamuzi, usiogope mzungu wala ngozi nyeupe wala taifa kubwa. Na ndio maana Mwalimu alikuwa anakwenda kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa, anawaambia wazungu, acheni kuwatawala kwa mabavu wa Afrika. Anawaambia ndani ya vikao, kama mnataka mniue. Wakati mwingine alikuwa anawatukana mpaka Kizanaki ndani ya kikao. Hawa wazungu sio wa kuonea aibu hata kidogo. Shehe Ponda sio wa kuonea aibu hata kidogo. Tundu Lissu sio wa kuonea aibu hata kidogo. Tundu Lissu ametumwa kabisa kabisa kuja kuigawa nchi hii. Ametumwa. Mbona leo Marekani hawasemi Rwanda? Kwa nini? Kagame ni rais wa miaka mingapi? Kama mtu analeta utani pale kwa Kagame anaachwa. Kama mtu analeta utani kwa Museveni anaachwa.
Kwa nini Watanzania tuogope mataifa ya nje eti tukiwachukulia hatua watasema nini? Nchi ni ya kwetu na tunapaswa kuilinda, na kuilinda kwenyewe ni kuhakikisha kwamba tunalinda misingi iliyoachwa na waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Abeid Amani Karume. Wazee wetu wakina Sykes walikuwa walali, wakina Kitwala walikuwa walali, wakina Rashid Kawawa walikuwa walali, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa moja. Leo kuna watu eti kisa wanatafuta urais, wanawahamasisha Waislamu wapigie chama kimoja, halafu eti tunaambiwa ukiwasema watu watasema. Yaani ukichukua hatua watu watasema. Wakina Snowden wako wapi? Wakina Assange wako wapi? Kwani wao si kama akina Lissu hawa? Si kama akina Ponda hawa? Watanzania tuna wajibu wa kulinda nchi yetu. Tuna wajibu wa kukemea udini na ukabila. Tuna wajibu huo bila aibu yoyote. Lazima tukemee udini na ukabila kwa nguvu zote. Makabila yetu haya na dini zetu hizi. Sasa leo Muislamu kaolewa na Mkristo, Mkristo kaolewa na Muislamu, na wana wajukuu, utawapeleka wapi? Mchanganyiko wa dini hizi kwa Tanzania ni ndugu moja. Tanzania tuna dini moja inaitwa Tanzania. Tanzania hatuna dini mbili, Wakristo na Waislamu, tuna dini moja tu inaitwa Tanzania. Na tuna wajibu wa kuilinda hiyo dini na kuitetea hiyo dini ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu popote mlipo, nje na ndani, tuwakemeeni hawa watu, tusiwaonee aibu kwa nguvu zote. Na kwa kweli kama mjui, unajua nchi yetu hii tunayo shida bado. Wamesahau kwamba Tanzania tulikuwa tunatumia rada za nchi jirani. Au mmesahau? Rais Magufuli leo ana rada zinazoweza kulinda usalama wa nchi yetu bila kutegemea nchi jirani. Au mmesahau? Tunahitaji kumshauri sasa Mheshimiwa Rais wetu tuwe na satellite yetu, kwa sababu hata haya mnavyoona mamvua mvua haya wakati mwingine ya kutengenezwa tu. Haya mafuriko mafuriko haya wakati mwingine yanatengenezwa tu kupitia satellite na mifumo. Tanzania kupitia chombo chetu cha hali ya hewa, lazima waishauri serikali sasa tuwe na satellite yetu kwa ajili ya kuangalia hali ya hewa, kwa sababu Afrika ni nchi 9 tu ambazo zina satellite yake, na satellite zenyewe zile wanaongozea China. Sasa ni afadhali uwe na satellite iwe China kuliko huko kwa wazungu. Ni balaa tupu. Ni balaa tupu. Tuna mataifa 9 ambayo wana satellite zao wenyewe, Ethiopia ikiwemo, nafikiri Rwanda, hata Kenya wana satellite yao. Na tusitegemee kupitia masatellite ya manchi jirani kutoa utabiri wa hali ya hewa, ni hatari sana. Kwa hiyo wajibu wetu sisi sasa ni pengine wakina Lissu walikuwa wanashauri kwamba sasa Tanzania baada ya kuwa na radar zetu, sasa tuwe na utaratibu wa kupata satellite yetu ili utabiri wa hali ya hewa tutumie satellite ya kwetu wenyewe. Hayo tunahitaji mawazo hayo. Lakini Sheikh Ponda anakwenda kuapisha watu kwenye jukwaa la siasa wapigie chama fulani kura. Ningekuwa ni mimi sasa hivi tusingekuwa tunaongea hivi. Angetulia ndani kwa umri wake ule mpaka angezeeka anatembelea fimbo, asingetoka. Ningemtia adabu kabisa. Kwenye swala la kulinda usalama wa nchi usionee mtu aibu kabisa kabisa kabisa. Kwenye swala la kulinda usalama wa nchi usione aibu, usimuonee mtu aibu. Kwenye swala la udini na ukabila usionee mtu aibu kabisa, usionee mtu aibu kabisa kabisa. Tumejifunza kwa manchi mengine yamekuwa na shida hiyo kwa sababu ya kuacha tu, hey, tumwache tu, tumwache tu, tumwache tu. Mwalimu Nyerere angekuwa anasema tuache tu, tuache tu, Tanzania tusingekuwa hapa. Nchi hii ingekuwa vipande vipande, maana watu wa majimbo wangechukua nchi hii. Leo kaskazini wangekuwa kivyao, kanda ya ziwa tungekuwa kivyetu, kusini wangekuwa kivyao, kati wangekuwa kivyao. Mwalimu alikataa na aliwashughulikia wale wote. Machifu akamwambia hapana, nchi hii ni moja na umoja huu lazima uendelezwe kwa nguvu zote, sio kwa kuomba, ni kwa nguvu. Kwa nguvu. Kwa Sheikh Ponda najua Watanzania wengi wamemkemea. Na washukuruni sana, hasa Waislamu wenzetu na ndugu zetu ambao wameshachukua hatua ya kumkemea. Wameshamkemea.
Na Mungu awabariki sana kwa kweli kwa hatua hizo. Kwa hiyo Watanzania wote kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu, tumkemee Ponda. Aache kutumia siasa kama jukwaa la kuwagawa Watanzania kabisa kabisa. Lazima tuwe wamoja kwenye swala la udini. Lazima tuwe wamoja kwenye swala la udini. Sasa wakati namaliza, naomba niwaambie Watanzania angalau mambo mazuri aliyoyafanya rais wetu. Inawezekana pia tunakumbushana mambo mazuri aliyoyafanya rais wetu Magufuli. Na ni ajabu sana kuona akina Ponda, akina Lissu wanakuja kuyaponda haya. Wewe unasema eti falsafa yake ile ya uhuru, haki na maendeleo. Uhuru gani huo? Watanzania wanapenda uwaambie kwamba tutawasaidiaje kwenye maji, tutawasaidiaje kwenye umeme, tutawasaidiaje kwenye barabara. Watanzania hauwezi kuambia kwamba ninakwenda kuwa rais ili muwe huru. Kama unasikia joto, waambie washe kiyoyozi brother. Kiyoyozi kipo tu kwenye ofisi hii. Washe kiyoyozi. Watanzania wanatakiwa waambiwe tutawasaidia nini kwenye mambo ya maji, kwenye mambo ya usafiri wa anga, kwenye mambo ya kilimo, kwenye mambo ya uvuvi. Wewe unaambiwa Tanzania nataka kwenda kuwa rais ili muwe na haki. Haki yenyewe ni haki gani hiyo? Haki ya kuoana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kuoana na mbwa, ndio haki hiyo? Uhuru wa kutukana, uhuru wa kushawishi watu kwenye majukwaa wapigie chama kimoja kura, uhuru wa kutangaza udini? Hapana, huo sio uhuru. Sasa naombeni angalau niwapitishe kidogo mambo gani ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya. Mwendo wa ulipaji madeni 2015 hadi 2020. Kwa upande wa watumishi kiasi kilicholipwa ni bilioni 267 watumishi wa umma. Wazabuni kiasi kilicholipwa ni 519. Huduma kiasi kilicholipwa ni bilioni 188 na wakandarasi kiasi kilicholipwa ni bilioni 1997. Mengineyo walilipa bilioni 172 na jumla yake zikalipwa bilioni 3143. Mwendo wa ulipaji wa madeni kutoka 2015 mpaka 2020. Maslahi ya watumishi wa umma. Malipo ya malimbikizo ya mshahara kada ya watumishi. Watumishi wote kwa ujumla walikuwa 83,667. Idadi waliolipwa ilikuwa 83,667 na kiasi kilicholipwa ni bilioni 153.80. Watumishi walimu, idadi ya waliolipwa walikuwa 45,723 na kiasi kilicholipwa zilikuwa ni bilioni 52.50. Watumishi wasio walimu, idadi ya waliolipwa walikuwa 37,944.00 na kiasi kilicholipwa zilikuwa ni bilioni 101.3. Upandishaji wa vyeo, maana huyu jamaa anapotea sana, huwa anapotosha kwenye haya mambo. Watumishi wote kwa ujumla walikuwa ni 248,883 na kiasi kilicholipwa ni bilioni 61.4. Watumishi walimu, idadi waliolipwa walikuwa 37,944 na idadi waliolipwa ni 37,944 na kiasi kilicholipwa ilikuwa ni bilioni 101.3. Upandishaji vyeo watumishi wote kwa ujumla walikuwa 248,883 na kiasi kilicholipwa ni bilioni 61.4. Watumishi walimu waliolipwa walikuwa 163,469, bilioni 33.85 walilipwa. Watumishi wasio walimu walikuwa ni waliolipwa, idadi ya waliolipwa Watumishi wasio walimu 92,414 na bilioni 27.55 walilipwa. Nyongeza ya mwaka ya mshahara. Si unajua yule jamaa ndo mambo yake anapotosha haya. Nyongeza ya mwaka ya mshahara. Watumishi wote kwa ujumla walikuwa 500, walikuwa 5,500, walikuwa 505,985. Watumishi wote kwa ujumla walikuwa 505,985 na walilipwa bilioni 72.8. Watumishi walimu. Lakini mgombea yule jamaa anavyopotosha utadhani kwamba serikali ya Magufuli haijafanya kitu, lakini kwenye sehemu ambayo serikali hii imefanya wonders ni kwenye madini. Uko kwako
Na nilikuwa najaribu nilikuwa naendelea kuwaambia kwamba sasa lazima tuone wakina mama wa nchi hii kama rais ndani ya miaka 5 katoa zaidi ya trilioni, mtu anatoa trilioni 1 bilioni 545 laki 880 na milioni 880, anazitoa zote kwa ajili ya kuenda kwenye maji. Mtu anakuja anataka kupotosha. Sekta ya elimu pia imepata maboresho makubwa sana. Kama mnakumbuka, rais anaingia madarakani tulikuwa tuna matatizo ya michango shuleni. Kwa kuna michango ya mlinzi, kwa kuna michango ya uji, kwa kuna michango ya nini, michango ambao wanafunzi walikuwa wanafika hatua waendi shuleni. Ndio maana utaona kwamba sasa hali imekuwa tofauti baada ya kutangazwa elimu pasipo malipo. Mpaka 2020 imekuwa 137,700 na ambayo ni asilimia 29. Sasa niambie kama ongezeko hilo ninalozungumza ni ongezeko.
ongezeko hilo
Maana kuna ongezeko la 307,359. Hilo ni ongezeko kubwa sana. Elimu ya awali. Sasa mtu anakuja anasema kwamba Tanzania hatuna elimu. Hiyo ni elimu ya awali, lakini ukija kwenye idadi ya elimu ya msingi, wanafunzi mpaka kufika 2015 ilikuwa 8,298,282. Hali sasa imekuwa ni 10,925,896. Ongezeko la wanafunzi 2,627,614 ambalo ni ongezeko la asilimia 32. Sasa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu Magufuli wanataka afanye nini? Yaani wanataka afanye nini? Wanataka Magufuli afanye nini? Elimu ya watoto wetu ambao ndio msingi, na ukitaka kukomboa taifa wape elimu. Ukija kwenye idadi ya shule za msingi mpaka 2015, yani maana yake ninaposema mpaka 2015 lazima Watanzania mjue ni kwamba tangu tumepata uhuru tulikuwa na shule 16,000 shule za msingi 899. Saa hizi tuna shule 18,000. Shule tunapozungumza shule maana yake ni shule zilizokamilika. Tuna shule 18,152, maana yake kuna ongezeko kwa miaka mitano ni ongezeko la shule 1253. Maana yake tuna wastani wa ongezeko la asilimia 7. Sasa watu wanataka Dr. Magufuli afanye nini? Ndio maana anaposema nipeni miaka 5 niendelee zaidi, niibadilishe zaidi Tanzania, anazungumza haya, na hii ni elimu ya Watanzania. Leo Lissu ametangaza hadharani, anasema yeye watoto wake hawatasoma wapi? Nchini.
nchini.
Anasema watasoma Ulaya kwa sababu wale mabwana wamemwambia baba, ukiwa shoga watoto wako watasoma huko. Kwa hiyo limeamua jamaa kuwa shoga, linataka kutuharibia nchi yetu. Hatuwezi kukubali mambo ya ajabu ajabu hapa. Asilimia ya wanafunzi wanaomaliza shule za msingi, maana yake 2015 tulikuwa tuna asilimia mpaka kufika 2015 kutoka tumepata uhuru miaka zaidi ya 30 tulikuwa tuna asilimia 67 tu. Hali ilivyo sasa ni asilimia 81. Kuna asilimia 14 mwanaume kaiongeza na serikali yake. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kina ilani inayotekelezeka. Ndio maana tukasema sisi pamoja na kwamba tunakosoa, tunasema, tuna nini, lakini unaona kabisa kwamba huyu akija na mpango kazi hii, Watanzania lazima tusaidiane kuhakikisha watu wanapata viongozi bora. Asilimia ya ufaulu tangu tumepata uhuru ilikuwa ni asilimia 68. Kwa nini ilikuwa asilimia 68? Kwa sababu mmeona ongezeko la majengo yalikuwa ni tabu, ufundishaji vifaa ilikuwa ni shida, lakini leo Kwa hii miaka mitano ni asilimia imeongezeka, ongezeko la asilimia 14, kwa sababu sasa tuko kwenye asilimia 82. Asilimia wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kutoka shule ya msingi ilikuwa asilimia 56. Shule zilikuwa chache. Kwa hiyo utakuja kugundua Rais Magufuli alivyoongeza shule na serikali yake kwa hiyo kipindi cha miaka mitano, maana yake kumekuwa kuna ongezeko la asilimia 21, kwa sababu kulikuwa kuna asilimia 56 ya wanafunzi ambao wanajiunga kidato cha kwanza tangu tumepata uhuru mpaka 2015. Alivyoingia mwanaume, chuma cha reli, treni ya umeme, ameongeza kwa saizi ni asilimia 77.